Serikali inakadiria kukarabati barabara na kuanzisha miradi ya kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji huko Baringo katika juhudi za kukomesha ghasia na kuleta utulivu katika maeneo hayo. Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia wakazi wa Baringo Kusini kwamba serikali katu haitaruhusu majambazi kuingilia maeneo yaliyotengwa jamii ambayo awali yalitumiwa kama maficho ya wahalifu.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kithure Kindiki amezuru sehemu za Sinoni, Kiserian na Kasiela huko Baringo Kusini kutathmini mafanikio ya operesheni ya pamoja ya huduma ya taifa ya polisi na vikosi vya KDF almaarufu Maliza Uhalifu, ambayo inalenga wezi wa mifugo na wahalifu. Ni hapa ambapo alipongeza maafisa wa usalama kwa kufanikisha amani katika eneo hilo ambapo wakazi walikuwa wametoroka makazi yao kwa muda wa miaka 2 kutokana na utovu wa usalama.
It is the first season in the last 2 years that these people have been able to farm and live in peace, and we've never had any incidents from the time we deployed here in March.
Waziri amewahakikishia wakazi kuwa serikali itadumisha mafanikio yaliyopatikana katika vita dhidi ya wahalifu katika eneo hilo.
We will not allow criminals to access those dangerous places, gorges, caves, hills, valleys, which were used before as hideouts.
Amewahimiza wananchi kushirikiana na maafisa wa usalama katika kudumisha amani katika eneo hilo. Waziri wakati huo huo amesema ingawa serikali inalenga kufungua eneo hilo ili kudumisha amani, maeneo yaliyoorodheshwa kuwa hatari yatasalia vivyo hivyo.
Those areas remain gazetted as disturbed and dangerous. We have not lifted the gazette notices. They will remain gazetted as disturbed and dangerous areas, and they are out of bounds for every member of the public.
Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.